Tuzungumzie hili ambalo limejitokeza hivi sasa. Kuna taarifa kwamba vijana wako wamepata nafasi ya kwenda German.
Yeah.
Hili likoje?
Miezi 3 iliyopita tulipata ugeni kutoka manispaa ya Marburg kule jiji la Jerumani. Walikuja kutembelea kwenye uwanja wetu wa mazoezi, walipendezeshwa sana na training zetu, maendeleo yetu kiujumla. Na walituahidi kwamba tutataka na nyie mje kwetu mje kusoma kile ambacho tunachokifanya. Mungu si athumani, baada ya muda si muda wakatutumia barua ya mwaliko kwamba wametualika kwenye mashindano yao makubwa sana ambayo yanaitwa Six Nation Camp ambayo yanafanyika kule jijini Marburg kuhusisha nchi takriban 6. Sisi kama Tanzania tumekuwa kituo cha pekee ambao tumealikwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani bahati kwetu. Na hivi ninavyozungumza na wewe, vijana wameshaanza safari. Kundi la kwanza limeondoka hii asubuhi kwa kupitia shirika la ndege la Euro ambao itakwenda moja kwa moja, watapitia Mombasa alafu watakwenda moja kwa moja Frankfurt. Kundi la pili linajiandaa sasa hivi kama unavyoona, na wataondoka na Ethiopian Airways saa 11:30 kupitia Addis Ababa then Frankfurt. Kwa hiyo ni ndoto zimetimia kwamba kwa watoto wetu, the kids were very excited. Ni kitu ambacho hawajakiamini mpaka sasa hivi, hata baadhi yao hawajaamini kama kinatokea kwamba wanakwenda kwenye mashindano Ulaya. Malengo makubwa ni kwamba sisi tunakwenda kuangalia nani ambaye anaweza kufanya vizuri. Najua kutakuwa kule scouts watakuwepo, wenyeji wetu watakuwepo. Kile watakachopendezeshwa nacho sisi tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya maendeleo ya vijana wetu.
Kuna watu watajaribu kuuliza gharama za ninyi kuweza kufanya safari hii mpaka Ujerumani, jinsi ya kuishi kule na baadaye kurejea nchini zinatoka wapi?
Gharama hizi tulishare. Kwanza kabisa sisi tulishare kwenye maandalizi ya safari, tukianzia document za vijana, passports, visas and all that. Lakini transport, accommodation, kila kitu kinakuwa covered na wenyeji wetu. Kwa hiyo ni bahati iliyoje. Kwa hiyo sisi tulicheza pati yetu, japo ilikuwa ngumu, unajua vijana 30 kuhangaika nao kuhusiana na documents sio issue ndogo. Lakini Mungu amejalia, tumepambana, tumefaulu na tunaweza, na safari ipo.
Mnakwenda kuiwakilisha nchi kwenye haya mashindano. Labda kuna baraka zozote kwa maana kutoka katika kwa serikali ama kwa vyama hivi vya mpira hapa mkoa wa Kilimanjaro?